Yeah, yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Da News TV? Kama kawa, mimi ni Shebe Lawi the Golden Boy, na leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kupitia the best channel in town, naizungumzia Da News TV. Na kazi yangu ni moja tu, kukusogezea zile info kali na za kijanja ambazo zimeteka vichwa vya habari na kumake headline kinoma noma kupitia ukanda wetu wa 255, yani namaanisha Bongo Tanzania. Yes, lakini kama bado hujasubscribe basi usifanye makosa, wakati ni sasa. Cha kufanya tu ni kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile video zetu ambazo tunakusogezea hapa hapa kupitia Da News TV kila siku. Yes, na leo nakusogezea mpango mzima na mchongo hapa ambao unaomuhusu mlimbwende Tanasha. Tanasha ambaye kwa sasa anahusishwa kuingia katika mahusiano na CEO wa WCB Wasafi, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, Baba T, Baba Tifa. Yes, Tanasha ni mrembo mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni Mkenya mwenye asili ya Italia. Mbali na utangazaji, Tanasha ni video queen ambaye alishauza sura kwenye video ya Nagharamia ya star mwingine wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Ali Saleh Kiba aka King Kiba aliyoshirikiana na mwanamuziki Christian Bella Obama. Lakini pia baada ya kufanya video hiyo, Tanasha akahusishwa kutoka kimapenzi na Kiba. Kabla ya Kiba kumwoa mrembo Amina Khalif wa Mombasa, aliwahi kudaiwa kuwa kwenye mahusiano na kutaka kumwoa Tanasha, jambo ambalo mrembo huyo alitoka hadharani na kulikanusha vikali. Ningependa kufafanua tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye kurasa mbalimbali za Instagram na blogs zinazonihusu mimi na Kiba. Niseme ukweli kabisa ni za uongo. Kiba na mimi tumefanya kazi pamoja, lakini kamwe hatujawahi kuwa wapenzi. Alikaririwa mrembo huyo mwenye umbo refu lakini matata kutokana na kujazia kulikopangika. Tujikumbushe kwamba kabla ya Tanasha, Diamond Platnumz aliwahi kuingia kwenye majaribio mbalimbali ambayo yalifeli. Aliwahi kutangaza ndoa na Zari, lakini pia mtangazaji Penny Mingwila aka Penny, waigizaji kama Wema Sepetu pamoja na Jokate Mwegelo ambazo zote zilifeli. Yes, lakini ukicheki katika mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na ukurasa mbalimbali za Instagram, basi habari hiyo imekuwa ikitrendi sana kutokana na Diamond Platnumz kuhusishwa kuwa katika mapenzi na mrembo Tanasha. Yes, na huo ndo mchongo ambao nilikuwa nimekuandalia leo kupitia the best channel in town, naizungumzia Da News TV. Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi wakati ni sasa, usifanye makosa kabisa. Cha kufanya tu ni kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe ili tuweze kwenda sawa na kwenda sambamba kabisa kwa kuwa wa kwanza kupata zile video zetu ambazo tunakusogezea hapa hapa kupitia Da News TV. Kama kawa, mimi ni Shebe Lawi the Golden Boy.